Utadhani ni ibada inayoendelea katika mojawapo ya makanisa humu nchini, waumini wakifuatilia wasipitwe hata na neno.
Hata nimeguzwa.
Lakini la, kwani ni wafanyakazi wa chuo kikuu cha Nairobi ambao kwao ndio ulikuwa mtindo mwafaka wa kuelezea kilio chao.
Umefanyishwa kazi za kijungujiko kwa muda mrefu, umelipa mishahara ya kichochote siku nyingi. Kataa umaskini ndugu yangu.
Viongozi wa miungano ya wafanyakazi na wahadhiri UASU na KUSU walikuwepo katika kikao hiki kilichofanyika katika chuo kikuu cha Nairobi, wakisisitiza kuwa watagoma kuanzia Jumatano wiki hii iwapo wasimamizi wa vyuo vikuu watakuwa wamewalipa marupurupu yao ya nyumba na ya kuboresha mishahara yao.
Tuliafikiana kwamba mishahara ya wafanyikazi katika vyuo vikuu vya Kenya vya umma, mshahara wao utaongezwa kwa asilimia 33.1 na pesa zao za nyumba zitaongezwa kwa asilimia 14.2.
Wanadai fedha ambazo zilitokana na mkataba wa mwaka 2012 baina yao na serikali. Kwenye mkataba huo, serikali ilikubali kuwapa shilingi bilioni 7.8. Kulingana na viongozi wa wafanyakazi wa vyuo vikuu ni kwamba kufikia sasa hawajapata shilingi bilioni 3.9 ambazo zilipeanwa katika awamu ya pili ili ziwe marupurupu yao. Lakini je, wako tayari kufanya majadiliano?
Tuko tayari, tunangojea kwa sababu sisi tunapenda kujadiliana, lakini ikiwa hawatakuja, ikiwa hawatalipa hawa wafanyikazi, mgomo upo.
Wamewanyoshea kidole cha lawama wasimamizi wa vyuo mbalimbali kwa kutumia pesa hizo walizotengewa kwa majukumu mengine kama vile upanuzi wa taasisi kadhaa za elimu, ulipaji wa madeni na hata wasimamizi hao kujilipa mishahara.
Ile grade yao iko juu, lakini walikuwa wamejilipa zaidi ya milioni 404 walikuwa wamejilipa, wamezirudisha hizo.
We are even surprised that the vice chancellors are still holding offices. So as leaders of workers, we demand that they step aside, thorough investigation done, and then they are brought to justice.
Isitoshe, kulingana nao, juhudi zao za kushauriana na baadhi ya washikadau katika taasisi za elimu hazijazaa matunda. Kwa upande mwingine, viongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi wamejitokeza kukashifu mgomo huo, wakidai kuwa utavuruga shughuli za masomo katika vyuo vikuu.
Hatuungi mgomo na hatuungi uanzishiwe hapa. We refuse the action and the place of action.
Iwapo kweli kufikia kesho kutwa hapatakuwepo na mazungumzo aina yoyote baina ya miungano hii na serikali, inamaanisha kuwa wanafunzi na wazazi wasipigwe na butwa, mgomo huu uking'oa nanga.
Mpo ndugu zangu?
Victor Wetende, Citizen Nipashe.
Yesu.